Mumefanya makosa sana, mumefanya makosa kubwa, eh? Nyinyi kama Wakenya watu tunaambia hii community ya Wakamba mumefanya makosa kubwa sana, ichawahi onekana ulimwengu kote. Hakuna haja, hakuna haja mnafunga barabara, hakuna haja mnafunga barabara ya Garissa hiyo inaingia Kitui, mnatuambia ya kwamba ati Aden Duale CS wa health hizo ngamia mnapigania ati ni zake. Hapana, hiyo sio Kenya, hapana kabisa, hiyo sio Kenya tunataka. Hapana, hatutaki mambo ya ukabila. Nyinyi community ya kutoka Eastern up, wacha mambo ya mchezo, wacha kabisa. Amuwezi funga barabara ya kutoka Garissa kuja Kitui mkituambia ya kwamba ati CS mmoja wa serikali ndiye amefuga ngamia ndio zinakuja kula nyasi pale sehemu ya Ukambani. Hiyo ni ukabila kwa hali ya juu, na hiyo ni makosa kubwa sana. Hiyo lazima tukemee, na hiyo lazima tuongee, na lazima tuwaambie nyinyi community ya Wakamba mumefanya makosa kubwa. Mumefunga barabara ndio, mumefunga barabara ndio. What about kabila zote wafunge barabara? Barabara kutoka Kisii ifungwe, barabara kutoka Eldoret ifungwe, barabara kutoka Kisumu ifungwe, barabara ya Nakuru ifungwe, barabara ya Mombasa ifungwe, Namanga pia ifungwe, na hii barabara ingine ya Thika Road Super Highway sifungwe. Wakamba, mimi nakwambia si mtakufa njaa kabisa, mtakufa njaa nyinyi Wakamba, kwa maana zile kabichi mnakula zinatoka hapa Narok, zile mboga mnakula zinatoka pale Kisii, zile kabichi mnakula hapa kwenu zinatoka hapa Kinangop, zinaingia Ukambani, magari zinaingia Ukambani tofauti tofauti, hata mpaka miwa inatoka Kisii inaingia Ukambani. Sasa kila kabila iamue ianze kufunga barabara. Wakamba mtatoa chakula wapi mkule? Si mutakula humbwa. Mimi nakwambia Wakamba, si mutakula humbwa kama wakati mwingine mulikula humbwa kwa sababu ya njaa. Wacha kufanya mchezo bwana, wacha kufanya mchezo na mwache mambo ya ukabila hiyo mko nayo. Wacha kufunga barabara, wacha barabara sifunguliwe, sifanye kazi, tupate mboga, tupate miwa, tupate mboga zile zinatoka Kisii, tupate mboga cabbage mpaka michere inatoka pande hiyo inakuja kwenu Ukambani. Kwa maana Ukambani hakuna chochote, ile kitu iko huko ni mchanga peke yake na maembe. Hiyo sio chakula. Wachana mambo ya mchezo kabisa, fungua hiyo barabara vile tumesema, fungua hiyo barabara kabla hatujaambia Murkomen aende hapo na GSU. Amuwezi anza kupigana, eh? Amuwezi anza kupigana Wakamba na Wasomali ati kwa sababu ya ngamia, eh? Na hiyo ni mnyama Mungu aliumba akaweka katika hii ulimwengu. Kama nyinyi hamkubahatika, wacha kusikia wivu. Kama ufanyi kazi kwa serikali, wacha kusikia wivu. Mnasikia wivu kwa sababu hata ni twale yako kwa serikali, ndio maana mnaongea vitu namna hiyo kumharibia jina. Hiyo ni makosa kubwa. Fungua barabara, watu wa Ukambani tunawaambia fungua barabara ya Garissa bana, makaa ipita hapa ikuja hapa Nairobi, watu wakuje kutumia hiyo makaa. Mkiwachiwa michanga yenu, mkiwachiwa kila kitu, kwani mko na nini? Hamuna hata mboga, hamuna chochote, mtafanya namna gani bwana? Ndio sisi tuwaambia Murkomen, kama wewe ndio waziri wa intano, uangalie maneno barabara ya Kitui ifunguliwe, vitu yaanze kutiririka hapa Nairobi, watu wa kule.